Unasikiliza 98.7 Banana FM. Mimi nikukaribishe, karibu sana sana sana. Basi tuna mkasa, tuko katika safari katika msimu mpya wa maisha. Ndugu yetu anaitwa Rashidi. Yes. Kwa wale ambao tulipata nafasi ya kufuatilia tangu sehemu ya kwanza mpaka sasa tulipofika, basi ni simulizi ambayo naamini kabisa inaendelea kuhudumia na kugusa maisha yako. Kuna wale ambao walitamani kumtazama Rashidi, kumuona Rashidi. Hivi sasa tayari Rashidi nimeshamweka pale Instagram, katika ukurasa wangu wa Instagram unaweza ukanifollow pale ukaandika tu Kijumbe Brand, ukapata nafasi ya kumtazama Rashidi na ukatoa maoni yako. Unatamani kumwambia nini Rashidi? Unatamani kuzungumza naye jambo gani Rashidi? Basi utaniandikia hapo baada ya kutazama picha ya Rashidi. Na Rashidi amezungumza, nikinukuu, anasema mimi anashukuru sana kwa kupata nafasi ya simulizi yake kusikika hapa Banana FM. Kwa hiyo unaweza kupata nafasi ya kumtazama pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina la Kijumbe Brand. Ukiandika tu Kijumbe Brand utanifuatilia hapo, alafu hapo chini utaweka maoni yako, nini ambacho unataka kumwambia Rashidi. Mimi nikukaribishe. Kuna sehemu ambayo tulikwama juma lililopita, kuna sehemu ambayo tulikwama. Rashidi alipata nafasi ya kutuambia imefika nyakati biashara yake anasema imechanganya sana, anaona mafanikio sehemu ambayo rafiki yake alimpeleka kwa ajili ya kumpa mvuto kwenye biashara yake ya chipsi. Rashidi anasema anaona njia, anaona kwa sababu wateja wamekuwa wengi kweli. Anasema sasa hivi nauza na kuku, nachoma mishikaki, na jina ambalo wamempa wanapaita chipsi za Chidi. Chipsi za Chidi zinatembea kweli kweli, watu wanazipenda, wanazigombania. Rashidi anasema rafiki ndiye aliyempeleka hiyo sehemu, rafiki yake ni kwa mtaalam, wanapaita kwa mtaalam. Kampeleka hapo, akampa dawa na akamwambia baada ya muda, baada ya miezi mitatu basi arudi tena, arudi huko. Juma lililopita Rashid akatuambia amerudi kwa mtaalamu na kuna vitu ambavyo yule mtaalamu anamwambia anatakiwa avifanye ili mambo yazidi kwenda bam bam. Ni vitu gani? Leo tunapata nafasi ya kuanzia hapo na kusonga mbele. Rashidi anasema nimefika, mtaalamu akasema naona maendeleo, naona mafanikio, zile nuksi hazipo tena. Watu watakuwa wanauliza huko, watu wa nyumba yenu wanauliza vipi, maana mafanikio unafanikiwa sasa hivi. Nikamwambia ni kweli, naona wateja kweli, naona wateja babu, naona wateja, nauza sana chipsi. Rashidi anasema mtaalamu akasema ni vizuri, vizuri, vizuri. Rashid anasema mimi kwa sababu sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya pili au mara ya tatu nakuja hapa. Kwa hiyo mimi siogopi tena kauli yake akiongea huyu mtaalamu. Rashid anasema lakini kuna kitu mtaalamu akaniambia sasa ili mambo yazidi kuwa safi, kwa sababu haya mambo yanaenda kwa hatua. Umeelewa kijana? Haya mambo yanakwenda kwa hatua. Inatakiwa uzidi kung'aa. Sio kila mtu anapenda kuona mambo yako yanakuwa yanashamiri hivyo. Sasa hii nimekupa mimi ya mvuto. Mvuto. Umeona mambo yalivyokwenda? Rashid anasema nikamwambia ndio, ndio, nimeona. Nimeona babu, nimeona. Sasa inatakiwa nikupe kitu kingine ambacho kitakusaidia zaidi. Unajua vitu hivi vinatakiwa uthubutu, natakiwa kujiamini. Nimeona wewe unajiamini na wewe upo tayari kuingia vitani. Mtu anayeichezea familia yenu, mtu anayeharibu familia yenu, Mtu anayeleta nuksi katika familia yenu, achana naye. Sasa hivi jifikirie wewe, si umesema unataka kuwa tajiri? Hata umzidi yule ambaye aliwadhulumu, aliwafanyia dhuluma kuchukua ardhi yenu, si ndio? Nikamwambia ndio. Sasa unakwenda kuwa tajiri zaidi yake, kuna vitu vya kufanya. Nikamwambia vitu gani hivyo? Rashidi anasema mtaalamu akaniambia, napotazama familia yenu, nyumba yenu, boma lenu la baba yako na mama yako, lazima uzidi kung'aa. Kuna mtu ana nyota, kuna mtu ana mvuto zaidi, lazima utembee naye, lazima utembee na nyota yake. Na hicho kitu ndo kilifanya mpaka watu wakakiona wakawatupia nyie nuksi. Nikamwambia ni kitu gani na ni nani? Mtaalamu akasema, Rashid anasema mtaalamu akaniambia, narudia kukwambia, inatakiwa uthubutu, inatakiwa kujiamini, inatakiwa usiogope, inatakiwa usiogope. Mama aliyewatoa katika tumbo lake, mama yenu, mama yako, mama aliyewatoa katika tumbo lake, mama yako ana nyota kali sana. Sasa nyie mmezaliwa, mmekaa tumboni mwake, ni watoto wake, lakini kuna ambao mmepewa, kuna ambao hamna. Mama yako ana nyota, inabidi utembee na nyota ya mama yako, yani utembee na nyota ya mama yako, kwa sababu haitumii, haifanyii kazi tayari umri wake. Nyie mpo sasa, inatakiwa nyie ndo mchanue, tumie nyota ya mama yako. Rashid anasema nikashtuka, nikamwambia nyota ya mama, nyota ya mama yangu mimi naitumiaje? Sasa mimi si nimezaliwa na mama, si nimenyonya maziwa ya mama, sasa mimi si ni mtoto wake, kwani si ndo hivyo sasa mambo yanakwenda? Mtaalamu alicheka kweli, akasema haipo hivyo, kanuni zetu hazipo hivyo, inatakiwa umtoe mama yako. Rashidi anasema unajua maneno kama haya unayasikia unaweza ukashtuka, lakini mimi sio tu kushtuka, nilisikia masikio yangu yanatoa mlio, yani nilisikia kama vile kuna kelele, nasikia mlio kwa sababu sijui nachokisikia, ninaota nimekaa hapa kwenye hiki kigoda ama niko ukweli, yani nina usahihi katika hichi ambacho nakisikia. Rashidi anasema nikamwambia unasema? Mtaalamu akasema inatakiwa umtoe mama yako, mako mzazi. Rashidi anasema nimtoe kivipi mama yangu mimi? Mama yangu alinizaa, namtoa nyumbani, namtoa napoishi, namtoa natembea naye barabarani, namtoa vipi mama? Rashidi anasema mtaalamu akaniambia mama yako namtoa, anatoka tu katika ulimwengu huu, yani hataonekana katika ulimwengu huu, ila ile nyota yake itakuwepo, itakuwa hai, utakuwa unafanya nayo kazi wewe. Nikamwambia sijakuelewa, anaenda ulimwengu upi? Nikaona huyu babu katazama kushoto, akaangalia kulia, akasema unajua sisi hatuna uwezo wa kuua, mwenye uwezo wa kuua ni Mwenyezi Mungu kabisa, ila sisi tunamtoa mtu tu, Tunaitoa nafsi yake tu, yani tunataka ile itumike kama tukiona ina nuru, ndio wewe utakuwa unatembea naye. Ila watu watashiriki msiba, watu wataonyesha huzuni, lakini sio kwamba amekufa. Usiogope, mama yako hafi. Wewe huwezi kumuua mama yako. Rashidi bwana, wewe huwezi kumuua mama yako. Anayeweza kumuua mama yako ni Mungu tu. Rashidi, umuui mama yako, Mungu ndo anamtoa. Wewe na mimi tunashirikiana kumpumzisha, alafu wewe unatumia kile alichonacho mama yako. Ulipo mama yako atakuwa na kulinda, atakuwa na kuvutia wateja, pesa, mali, mvuto. Unapopita tu wanajua Chidi anapita. Utajiri utamzidi mpaka huyo anasema alichukua ardhi yenu, unakuwa tajiri zaidi yake. Rashidi anasema maneno haya yaliniwasha masikio. Rashidi anasema nimekuwa nikisikia kuna watu wananyoshewa vidole kwamba ni matajiri, pengine kuna watu nasikia utajiri wao na mashaka, lakini huwa tunakuwa hatuna uthibitisho ya watu. Unasikia mtu anasema bwana alimtoa mama yake yule, alimtoa baba yake, alimtoa mtoto wake. Maneno kama haya mara nyingi mitaani hapo. Rashid anasema nimekuwa nikiyasikia katika maisha yetu binadamu ambao tunayaishi, lakini mimi kukutana na sentensi kama hii kwamba mimi ndo natakiwa niwe muhusika katika kikombe hiki, ndo leo hii nasikia nakutana na haya maneno. Rashid anasema nilishtuka sana, nikamwambia kama hamna kitu kingine babu, kama hakuna jambo lingine la kufanya, mimi siko tayari. Siko tayari kumtoa mama yangu, mama yangu, mama yangu mzazi, mama aliyelia na mimi wakati nimefungwa, mama na baba walivyopambana, mama aliniletea chakula mimi nikiwa nimefungwa, nimtoe mama? Mama? Hapana, hapana. Mimi nitaendelea kufanya kazi, unipe dawa nyingine. Kwa nini usiniambie nimtoe? Nimtoe yule tajiri ambaye alichukua eneo letu, aliyechukua ardhi yetu, aliyetutapeli. Kwa nini awe mama wakati yule ndo mbaya wetu, yule ndo adui yangu? Kwa nini usiniambie tumpige kombola yule afe? Wewe unasema mama, kwa nini? Wewe mganga ni muongo. Nishakuona wewe ni muongo. Ni muongo kabisa. Nakumbuka rafiki yangu alikuwa nje, kwa sababu wakati tunazungumza maneno haya, makubaliano haya, hataki kusikia mtu mwingine. Kwa hiyo rafiki yangu yeye alikuwa nje, akasikia kuna malumbano. Rashid anasema nilipata hasira, nilisimama nikamwambia nitavivunja vunja vibuyu vyako hivi. Yaani mimi nitavunja vunja hapa. Yaani nitachoma kibanda chako hiki. Usizungumze upuuzi kwa habari ya mama yangu, kwa habari ya baba yangu. Usizungumze upuuzi. Nilifungwa mimi. Baba akatoa eneo akauza. Mama na baba wakauza eneo, mimi akalipwa yule mtu aliyechukua eneo letu, akalipwa. Leo nimtoe mama? Usizungumze upuuzi kwenye swala la mama. Rashid anasema mimi ni kijana mdogo, nilikuwa mkali sana, nilisimama. Mtaalamu akasema Rashid, kaa chini. Haya mambo sio ukali, haya mambo ni kueleweshana. Wengi huwa wanakuwaga wakali kama wewe. Nipo kwenye kazi kwa muda mrefu na wasaidia vijana wengi kama wewe. Wewe hujanisumbua. Rashid hujanisumbua. Rashid anasema napatwa hasira, mganga huyu anaongea afu anacheka. Yaani anaona kama mimi ni chizi, yaani anaongea afu anacheka, anacheka na ananiambia hujanisumbua bado, kaa chini. Wengi wanakuaga hivyo. Wanakuwa na hofu, wanakuwa na hasira linapokuja swala la kumtoa mtu umpendaye. Lakini lazima nikueleweshe, kaa chini, kaa chini tuzungumze. Nikamwambia sitaweza kukaa chini Kwa swala la mama yangu, badilisha dawa, badilisha jambo lingine, tumtoe yule mbaba yule alichukua eneo letu, yule tajiri yule aliyesema nimemuibia sementi. Akitoka huyo tutoe wale mafundi wale wawili wale, tuwatoe wale. Lakini kwa swala la mama yangu mimi siko tayari kabisa. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Rashidi, ama unaweza kumuita Wanachidi. Rashidi anasema ilikuwa vuta ni kuvute, yani tunashindana na mganga humu ndani. Yule rafiki yangu akafika, mganga akamwambia sogea, bado hatujamaliza mazungumzo. Akamuita kwa jina, we rudi kule ulipokuwepo. Rafiki yangu akasema kwema, mbona nasikia mivutano? Lakini rafiki yangu wakati yuko nje akaniambia, Rashidi, kuwa mpole, hakuna kitu kizuri kinapatikana kwa urahisi, kuwa mpole. Rafiki yangu nikasikia amesogea, yani ameondoka. Lakini sentensi ambayo rafiki yangu aliniambia niwe mpole, akaniambia kuwa mpole. Basi mimi nikakaa chini. Mganga huyu mtaalamu akaniambia, sasa nataka nikueleweshe. Umesema kwa nini tusimtoe yule tajiri ambaye ni adui yako au ni adui wa familia yenu? Ipo hivi, kitu cha thamani, kitu ambacho kinakuuma, hicho sisi kwetu tunakiita ni sadaka iliyonona. Yani ni sadaka iliyonona. Kitu ambacho unakitoa, ambacho ni kitu unachokipenda, kitu ambacho kinakuuma, hicho ndo sadaka, na ndicho ambacho kinakupa utajiri, tena sio wa kubipu. Yani ni utajiri mkubwa kwa sababu umekitoa kitu cha thamani. Lazima upate kitu cha thamani. Unatoa cha thamani, unapata cha thamani tena maradufu. Ndiyo maana nimekueleza sentensi hiyo. Rashidi anasema nafsi yangu, moyo wangu, kila kitu havikuwa na utayari katika hili. Akaniambia, una swali lingine kijana? Niulize, niulize, usiogope, niulize. Punguza hasira, punguza hasira, niambie. Nakusikia. Ongea, ongea. Huyo mtaalamu ananiambia niongee, lakini mimi nimeishiwa cha kusema kwa habari ya mama, nimekosa cha kuongea. Rashidi anasema nilisimama, nikatoka kwenye hichi kibanda, nikamuita rafiki yangu kwa majina yake, nikamuita kabisa, nikamwambia naomba tuondoke, tuondoke hapa. Rafiki yangu akaniambia hapana, watu waondokagi hivyo, subiri Rashidi, subiri nikwambie. Rafiki yangu anaonyesha kama vile anajua ama anahisi ninachoambiwa. Yeye ananiambia, ananituliza sasa. Nikamwambia kama unataka baki wewe, mimi naondoka. Njia ya kurudi haitanishinda. Nataka tuondoke. Rashid anasema nilileta vurugu hapa, nikamwambia naomba tuondoke. Nataka tuondoke. Rashid anasema mimi niliondoka kwa huyu mtaalamu, sikumjibu kitu, lakini mimi niliondoka. Hata yeye hakunijibu wakati naondoka natoka kwenye kibanda. Hata wakati najibizana na rafiki yangu kwa ukali, nilitoka hapa kwa hasira sana. Rashidi anasema kwa wale ambao wamepata nafasi ya kunitazama, mimi ni kijana ambaye naonekana nina vurugu, lakini sio ukweli. Mimi sina vurugu. Sina vurugu kabisa. Nakumbuka hata wakati nimebambikizwa hii kesi kwamba nimeiba vifaa vya ujenzi vya yule tajiri, watu hawakuuliza mara mbili mbili waliponitazama kwa sababu ya muonekano wangu. Ndio, kama umepata nafasi ya kunitazama pale Instagram kutokana na muonekano wangu, Rashidi anasema, lakini mimi sio mkorofi. Mimi kijana ambaye ni mpole sana, tofauti na muonekano wangu.
Lakini kwa muonekano na kwa namna ambavyo nilichukia, hakuna mtu aliyenisogelea mimi, tuliondoka. Rashid anasema nilipofika nyumbani, kwa sababu sasa hivi nimejitenga kidogo, nimepanga, ninaishi mwenyewe, nina kauwezo kidogo, yani ni kwa namna ambavyo mzunguko wa miezi mitatu ni mzunguko mkubwa ambao kanifanya nikatafuta sehemu yangu ya kuishi, yani kupanga kidogo, nianze kujitegemea. Yes, na biashara inaendelea. Rashid anasema nimerudi nyumbani, lakini nahisi kama napata mauzauza, yani nasikia kama mwangwi, yani sauti zile nikiwa kwa mtaalamu zinanirudia kwamba nimtoe mama. Rashid anasema wakati niko nyumbani, niko magetoni, tunaita kwenye mageto. Yes, geto. Nakumbuka nilipigiwa simu. Simu ya kwanza nimepigiwa, mama kanipigia simu. Mama kanisalimia, unaendeleaje mwanangu? Nikamwambia naendelea vizuri mama. Wewe unaendeleaje pia? Nikamwambia naendelea vizuri mama. Nikazungumza na mama, lakini moyo wangu ulikuwa hauna amani kabisa. Mama akaniambia naona hauna amani, na mbona leo umerudi mapema, mbona kazi vipi? Nikamwambia mama hapana, siko tu vizuri. Mama akanieleza, nakumbuka sana mama akaniambia kuna kitu kinakusumbua, umemwambia kaka yako? Usiwe na kitu kinakusumbua, umemwambia kaka yako au dada yako? Nikamwambia hapana mama, sina kitu kikubwa, mambo tu madogo haya yananisumbua, lakini nitayaweka sawa. Mama akaniambia sawa, mimi nimetaka nijue tu unaendeleaje. Najisikia tu moyo wangu umelipuka tu, nikakukumbuka wewe. Nikamwambia mama, mwanangu moyo wangu umenilipuka tu, nikasikia nikukumbuke wewe. Yaani nasikia tu moyo umeuma. Nikasema mwanangu umepatwa nini? Mimi ni mama. Nikamwambia mama kweli? Mama akasema ndio, mimi ni mama. Sasa umenyonya kwenye ziwa langu muda mrefu, mimi nishindwa kujua mwanangu nini kinakupata. Lazima kuna kitu nimehisi, kwa sababu wewe ni mwanangu na mimi ni mama. Nimejisikia vibaya wewe, nimejisikia vibaya mwanangu. Nikasema ni nini hiki kimekupata? Lakini kama uko salama baba basi sawa. Lakini kama una kitu kinakusumbua usiache kumwambia kaka yako, hata dada yako pia. Kama unaona sisi hatuna uwezo kukusaidia kwa sababu kuna vitu vingine labda vya kifedha. Nikamwambia hapana mama, sijafikia huko. Sijafikia huko kabisa mama. Ila vikifika nikishindwa nitawaeleza. Mama akasema sawa. Rashidi anasema nakumbuka usiku haukuwa mzuri kwangu. Usiku wa hii siku haukuwa mzuri. Rashidi anasema nilipolala usiku nakumbuka, kwa sababu nilikaa muda mrefu kutafakari yale ambayo nimeelezwa na mtaalamu. Kwa hiyo nilikaa muda mrefu sana kitandani kutafakari. Sijui muda gani ulinipitia usingizi, lakini nakumbuka sana majira kama ya saa 6 ama saa 7 hivi za usiku. Rashidi anasema mimi Rashidi niliota ndoto. Niliota ndoto. Ndio. Naikumbuka sana ndoto hii. Huwa kuna watu wanaota ndoto, mara nyingine huwa hawazikumbuki, au wakati mwingine unazikumbuka, au wakati mwingine unashtuka. Mimi Rashidi niliota ndoto. Nakumbuka niliota ndoto. Rashidi anasema nipo na watu wengi sana. Naikumbuka hii ndoto, nipo na watu wengi ambao mimi siwafahamu, siwajui. Ndio, siwajui.
Lakini nimesimama mbele ya hawa watu, yani kama vile nimesimama jukwaani, kwenye jukwaa, alafu watu wako chini yangu, watu wengi sana. Hii ni ndoto. Watu wengi kweli wamezunguka jukwaa, wako chini sasa wananisikiliza mimi. Rashid anasema hawa watu wamesimama, ni watu wengi kweli wananisikiliza. Rashid anasema lakini wakati nimesimama hapa sijui nilikuwa nazungumza nini. Muda wangu wa kuongea ulipopita mimi nikakaa. Yani nikawa nasikia sauti kwamba ni kama vile kuna mshereheshaji ama tuseme MC anasema sasa muda wangu kuongea umeisha, labda nikae chini kwenye kiti hapa jukwani. Wakati nimekaa kwenye kiti jukwani, upande ambao mimi nimekaa, nilimuona mama yangu. Mama anapanda ngazi, ananiletea maji. Mama yangu ananiletea maji. Unajua kuna ile upo kwenye mkutano labda, sasa kuna wale wahudumu, umetoka kuongea sasa wanakuhudumia, yani wanakuletea labda maji baada ya kuongea. Kwa hiyo mimi mama ananiletea maji, anapanda zile ngazi kwenye jukwaa, ananiletea maji. Nikayapokea yale maji. Baada ya hapo watu nasikia wanapiga kelele kwamba nirudi tena kusimama, niongee tena. Nirudi pale nilipotoka. Rashid anasema yule MC akaniita tena nisimame. Nikarudi tena nikiwa nimeshika chupa ya maji nazungumza. Napoongea tu watu wengi wanaonyesha shangwe. Ni watu wengi kweli. Nikiongea kidogo wanaonyesha shangwe, wanafurahi. Wanafurahi. Unajua ukiwa unazungumza kuna yale watu kama mashabiki wanakufurahia, wanakufurahia, wanakufurahia. Rashidi anasema nikarudi tena kwenye kiti. Wakati nimerudi kwenye kiti sasa nataka nimpe mtu maji yale, yani nimpe mtu chupa kwa sababu nimeshika muda mrefu. Wakati nampa mtu chupa, mtu mwingine ambaye anakuja kupokea chupa, nakumbuka ni kaka yangu. Mama hakupanda tena. Nikauliza yule mhudumu wa mwanzo yuko wapi? Rashid anasema akaniambia hayupo, nipo mimi, nipe chupa. Sasa wakati nampatia chupa kaka, mimi ndipo nikashtuka. Rashid anasema hii ni ndoto kabisa, ni ndoto. Niliposhtuka jasho limenitoka, nasikia jasho. Unajua kuna ndoto unaweza ukaota majira ya saa 7 usiku, nakumbuka nimeshtuka, jasho linanitoka, nashtuka, nani, kwa nini nimeota hivi? Kwa nini nimeona haya? Ndoto hii ina maana gani? Kwa nini nilishindwa kumtambua yule mtu aliyenipa chupa kuwa ni mama yangu? Yaani nimekuja kujua ni mama yangu baada ya kumaliza, yani ndoto niliposhtuka kwamba aliyeniletea chupa mara ya kwanza ni mama. Aliyekuja kunipokea chupa ni kaka. Nimeshtuka sana. Lakini watu ni wengi kweli, nimewaona. Wako wananishangilia. Nilishtuka sana. Jasho linanitoka. Hofu imenitanda. Ninaogopa. Kwa nini nimeota hivi? Naogopa kweli. Nini hiki? Kwa nini nimeota hivi? Rashidi anasema tunaota ndoto nyingi, tunaona mambo mengi, lakini sikuwahi kuota ndoto ya namna hii. Mimi ni kijana na sijawahi kushtuka kwa kiwango namna hii. Rashidi anasema.